Vyombo vya ulinzi na usalama wilayani Ngorongoro vimetaja kuzorota kwa hali ya usalama katika maeneo ya vijiji vya tarafa za Loliondo na Sale, na hii ni kutokana na baadhi ya wananchi kudaiwa kuwa wameingiza silaha kwa ajili ya mapigano. Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Hashim Mgandwila ametoa tahadhari hiyo mbele ya wanahabari pamoja na wawakilishi wa mashirika ya haki za binadamu yapatayo 12 kutoka maeneo mbalimbali nchini ambayo yamewasili Loliondo kujionea kile kinachoelezwa kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi pia yupo eneo la Loliondo na ameandaa taarifa kamili kuhusiana na mgogoro huo.
Yaani watu wameingia wakiwa na silaha. Kibaya zaidi, zinaenda maeneo ambayo tayari wana ugomvi.
Mkuu wa wilaya baada ya kutoa msimamo wake wa kuwataka wanahabari pamoja na watetezi wa haki za binadamu kutokwenda katika vijiji vya kata za Ololosokwan, Soitsambu na Oloipiri ambako kumeripotiwa machafuko. Swala hilo likazua mjadala kwa makundi hayo kushinikiza kuingia katika maeneo husika ili kujionea hali halisi.
No, no, no. Huwezi kumaliza magomvi kwa kusuppress. Never.
Ilikuwa lazima tuje kwako baada ya kuyasikia yote hayo.
Kwa nilikuwa naomba yale maeneo korofi, tunaomba msaada wako. Sio kwamba tusifike, ninaomba uturuhusu tufike.
Hapana. Anyway, nimewasikia. Naomba tuachie kama dakika 5 tulijadili kama kamati tuone tunafanyaje.
Baada ya majadiliano yaliyodumu kwa zaidi ya saa nzima, hatimaye mkuu huyo wa wilaya aliamuru jopo hilo kuambatana na maafisa wa jeshi la polisi.
Kiusalama hakujakaa vizuri. Naombeni tunavyoenda twende wote pamoja. Tusigawanyike kusema huyu anaenda Oloipiri, huyu Soitsambu, huyu wapi, hapana. Wote twende pamoja tukafanye kazi, tukitoka tuna move wote. Hali ya wilaya yangu si nzuri sana. Naambiwa kuna silaha ambazo zipo tayari. Kuna silaha ambazo zimeingia, wao wanataka kupigana vita huko, kwa hiyo na sisi ndio tunapambana hivyo.
Hata hivyo, katika maeneo ya vijiji hali imeonekana kuwa tofauti baada ya wananchi kulalamikia manyanyaso makubwa wanayokumbana nayo kupitia vyombo vya dola, ambapo tukio la hivi karibuni katika kijiji cha Kirtalo wakazi wake wameelezea kupigwa na kujeruhiwa vibaya kwa madai ya kuwahifadhi raia wa nchi jirani.
Madhara tuliyopata sana ni wananchi kukamatwa mara kwa mara, kufungiwa kituoni kule Loliondo. Kwa hiyo alipata shida sana, watu wengi walikamatwa sana katika operesheni mbalimbali.
Wananchi wa kijiji hicho pia wamekana kuingia katika mapigano baina yao, huku mzee mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 90 aliyefahamika kwa jina la Timaini na Supoi akiwa ameshikilia maganda ya risasi na mabomu ya machozi, akielezea namna askari polisi na wale wanyamapori walivyoshirikiana katika operesheni ndani ya makazi yake.
Anasema kwamba hili boma langu limepata shida sana kwa sababu hizi risasi iliporushwa iko watoto wadogo, iko wamama wenye mimba. Kwa hiyo watoto ni mimi mwenyewe tu ndio nimelala kwenye hii boma kwa sababu watoto wote wameenda porini.
Neer yiok nkeek pookin, nero yiok, neer yiok isederi. Ore ele kimojino naa kaawosh nanu ele kimojino.
Anasema wamekuja watu ambao wamepiga watu kwa namna yote ile, wametumia rungu, wametumia mateke na vitu vyote walizonazo.
Huyu mtoto anaitwa Saitaboy Nengsa ambaye naye amekamatwa serikali walipokuja kupiga watu marisasi mabomani, eti mtoto akapelekwa loka, ndio ametoka Loliondo mtoto kama huyu.
Licha ya malalamiko ya wananchi wa Kirtalo, mkuu wa wilaya Ngorongoro amekanusha shutuma hizo, huku akidai kwamba kilichofanyika ni askari kuwarejesha ng'ombe waliovamia ndani ya mipaka ya vijiji jirani na baadaye kutokea sintofahamu iliyopelekea machafuko.
Walipofika kijijini, wananchi wanasema kuwa askari wamekuja kutuvamia. Sasa kawaida ya huku wakipiga yowe wao hawajui kuna nini na huwa hawataki kuuliza. Ni vita tu. Likatokea hilo.
Ni ipi suluhu ya kudumu katika kuondoa migogoro hii inayolikumba eneo hili la Loliondo? Hali ya kwamba viongozi wa kisiasa wanalalamika, viongozi wa kimila wanalalamika, Na wananchi wa kawaida wanalalamika. Kutoka hapa katika kata ya Soitsambu wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Ramadhan Mvungi wa Star TV.